Baada ya swali ambalo aliulizwa Harmonize akiwa Insta story kwamba favorite rapper wake ni yupi kwa Tanzania, yani kwamba rapper wake pendwa kwa nchi ya Tanzania ni yupi, alimtaja Professor Jay. Na baada ya kumtaja Prof Jeezy, watu wengi wakawa wanasubiri majibu itakuwaje. Fortunately enough, ama kwa bahati kubwa sana, Professor Jay akaiona na akaiposti, akasema asante na ni muda sasa wa kwenda studio tena. Kwenye kiangalia nikirejea post ya Professor Jay aliandika hivi: "Thank you very much champ," kwa maana champion. Sasa ni wakati wa kuachia mashine yetu nyingine baada ya Yatapita. Akamtagi Harmonize pale, kwa maana ya kwamba asante sana mshindi, sasa ni wakati wetu wa kuachia nyimbo nyingine mpya baada ya Yatapita. Muda mrefu watu wengi wakawa wanasubiri Harmonize atasema nini. Harmonize akaja kujibu pale chini akasema "Let's go daddy, twenzao baba." So ni wazi kabisa tutarajie kusikia goma lingine jipya muda si mrefu, muda wowote kutoka kwa Harmonize pamoja na mkongwe Professor Jay, Prof Jeezy mwenye kazi zake. Najua ni wengi walimisi kutokana na changamoto ambazo walikuwa nazo za kiafya, na juzi kati hapa pia alionekana akiwa studio na Bin Laden pale Tongwe Records, na Bin Laden alitupa siri kwamba wakati anarekodi wimbo Professor Jay alitoa machozi na alilia vibaya mno kutokana na hali ambayo aliipitia. Tunafahamu alipita katika hali ngumu ya maradhi, na watu wengi walifurahishwa sana baada ya kuweka posti yake ya kwanza tu ilienea mno, ni kama mitandao ililipuka, ujinga wote ulisimama, kila mmoja alikuwa na Professor Jay. Hii ndio kitu ambayo inakuja kutupa nguvu ya kwamba hata unapokuwa maarufu, fanya kitu ambacho kitakuja kuleta mchango chanya kwa jamii, fanya kitu ambacho kitafanya watu wakukumbuke hata usipokuwepo, fanya kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine itakufanya watu wawe miongoni mwa tuseme wewe uwe miongoni mwa watu wenye heshima na kukumbukwa zaidi pale unapokuwepo duniani. Professor Jay ameshalitimiza hilo na amelifanya. Tutarajie goma lingine kali. Yatapita ilikuwa ni moja kati ya ngoma yenye inspiration kali nyuma yake. Ilikuwa ni nyimbo ambayo inatia moyo watu, lakini pia ilikuwa ni nyimbo ambayo inamuinua yule ambaye anafikiria ama amewaza kukata tamaa kabisa. So hii ni Hatua TV, Hatua TV with you everywhere. Una maoni gani? Tuachie hapo kwenye ulimwengu wa comment, tutapita nayo.